Holy. You are holy. You are holy. Everybody testify you are holy. Tanzania experience you are holy. Everybody testify you are holy. You are holy, Jehovah, you are holy. Everybody testify you are holy. We approve you, Jesus. Let's go, let's go. Kila mtu anasema Mungu mwema, mwema Yesu, oh, mwema Bwana. Wewe ni mwema Yesu, ni mwema maisha yetu Bwana, ni mwema kwenye maisha yetu Bwana. Kila mtu huyo tunaweza kumwambia kwamba Mungu ni mwema. Amekuwa ni mwaminifu, amekuwa ni mwaminifu, amekuwa ni wa haki. Yeye anaishi na kutawala milele yote. Oh, kila mtu anasema wewe ni mwema. Nimekuona Yesu ukiwa ni mwema katikati ya maisha yangu. Nimekuona ukiwa ni mwema katikati ya kusanyiko. Nimekuona ukiwa Achilia moyo wa ibada, achilia moyo wa kuhudhuria ibada. Mungu onekana juu yao, wahudumie Bwana, wahudumie Jehova.
Katika maisha yako. Yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo tena mwisho. Yeye ndiye kila kitu katika maisha yetu. Mungu, tunaliadhimisha jina lako. Peke yako Bwana tunakutukuza. Hakuna astahiliye sifa za mioyo yetu. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Jehova. Ijapotetemeka milima, ijapopepesuka milima, Mungu utabaki kuwa Mungu kwetu. Wewe utabaki kuwa kila kitu kwetu. Jehova, tumekuona. Wewe ni mwaminifu maishani mwetu. Wewe ni mwaminifu maishani mwetu. Peke yako Bwana, peke yako Bwana, peke yako Mungu, peke yako Bwana. Receive our praise, Jehovah. Receive our praise, Jehovah. Receive our praise, Jehovah. Rima shakata, rima shekete, rima shakata, kamanda rabokosa, rima shakata. Tupo mbele zako Mungu wetu mtakatifu. Asante kwa atmosphere hii ambayo umeachilia kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya kila nafsi iliyoingia hemani mwako siku ya leo. Asante kwa malaika zako ambao wametanda mahali hapa. Asante kwa damu ya Yesu Kristo inayonena mema juu yetu. Asante Bwana kwa Roho yako Mtakatifu ambaye yuko tayari kutufundisha tena kwa njia ya neno lako. Mimi ni nani Bwana hata kusimama mbele ya watakatifu wako? Sikufaa kitu, sikustahili kitu. Asante kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ambayo imetupa kibali tena cha kuja madhabahuni pako, ambayo ilitutoa katika machaka mabovu na kutuleta katika uwepo wako. Naam, unasema ulitujua kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, ukatuchagua Bwana ili tuwe watumishi wako. Naam, tumekombolewa na damu yako ya thamani, na tuko hapa Mungu wetu wa mbinguni kuruhusu mapenzi yako kutimia.
Uko ndani yetu na uko katikati yetu. Asante malaika wa Bwana kwa ulinzi mnaofanya mahali hapa na kwa kazi mnaoifanya juu ya kila nafsi iliyoingia mahali hapa. Asante Mungu wetu kwa kuwa unashughulika na mambo yetu kuliko vile tuombavyo na vile tuwazavyo. Nitumie mtumishi wako Bwana kama jinsi upendavyo. Nanyenyekea kwako Bwana, mimi si kitu pasipo wewe, lakini asante kwa kuwa Bwana uko ndani yangu. Uweza na neema viko juu yangu Bwana kuifanya kazi yako kwa majira ulionikusudia. Asante Bwana wangu, asante Mungu wangu. E Mungu, nitumie kama upendavyo. Let your will be done, Father. Let your will be done, Jehovah. Let your will be done, Holy Spirit. We are in your presence, Holy Spirit. Masha kataresa ndarabakos. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jehovah. Thank you, Jesus. Mungu akubariki kwa kufika nyumbani mwa Bwana siku ya leo, maana namuona Mungu akifanya katika maisha yetu. Asante kwa shuhuda zote zilizotolewa, na bila kupoteza muda nitasogea kwenye neno la Mungu kwa kiasi ambacho Mungu atakuwa ameruhusu kwa siku ya leo. Tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana kama ambavyo tulisema, ni ushirika maalum kama ibada ya agano kati yetu na Mungu. Kwa nikasema taratibu za kikanisa zinajulikana wazi, lakini leo tutaenda na taratibu hii sawa na Mungu anavyotaka itendeke kwetu kwa majira haya. Tutaanza na Mwanzo sura ya 42 na mstari ule wa 15. Tutasoma kidogo hapo kama utangulizi. Kuna mahali ambako Roho Mtakatifu anataka atupeleke, nami ninamuomba anisaidie kuweza kufika vizuri. Maandiko matakatifu yanasema, tuanze mstari wa 14. Yusufu akawaambia, ndivyo nilivyowaambia nikisema, wapelelezi ninyi, mtabainika kwa njia hii, aishivyo Farao, hamtoki hapa asipokuja huku huyo ndugu yenu mdogo. Mstari ninaotaka ni huo mstari wa 15. Nataka uione hii mamlaka ambayo Yusufu aliitambua. Yusufu anawaambia ndugu zake baada ya kuja kutafuta chakula katika nchi ya Misri, wakamkuta Yusufu kule na hawakumjua kuwa ni Yusufu. Na Yusufu alipowaona akawa amekumbuka ya kwamba niliota ndoto siku moja ya kuwa hawa ndugu watakuja kunisujudia, na Mungu leo ameifanya hiyo siku. Akaitambua mamlaka iliyomuweka mahali pale, na ndipo anapokuja kuwaambia kwa mstari huu, anataka wajue ya kuwa yeye ni mtu mwenye mamlaka, na hivyo anawaambia ya kuwa mtabainika kwa njia hii, aishivyo Farao, hamtoki hapa asipokuja huku huyo ndugu yenu mdogo. Sasa nataka uone ni kwa nini Yusufu alipata ujasiri wa kutumia hii mamlaka. Kisoma Mwanzo sura ile 41 na mstari ule wa 44, maandiko matakatifu yanasema, Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Namwambia, na mimi ndiye Farao, na bila ya amri yako Yusufu nayokupa siku ya leo, mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Yusufu anapokuja kuzungumza kwenye Mwanzo 42:15, akatumia mamlaka aliyopewa na Farao, akawaambia ndugu zake hatatoka mtu mahali hapa. Kwa nini nimekusogeza kwenye mstari huu? Ninataka utambue mamlaka ambayo iko juu yako. Ninataka utambue mamlaka ambayo iko ndani yako. Yusufu alipewa mamlaka hii na mwanadamu, akamwambia katika mipaka hii ya nchi hii ya Misri, yeyote atakayekuwa katika nchi hii ya Misri asiruhusiwe kunyanyua mkono wala mguu isipokuwa kwa neno lako Yusufu.
Yusufu akaipokea ile mamlaka, na alipofika wakati ndugu zake wameingia katika ile nchi, akasema, mmekuja katika himaya yangu, na kwa mamlaka niliyopewa na Farao hatatoka mtu katika hii nchi mpaka nitimize kile nilichokuwa nimekikusudia. Mungu ameweka mamlaka hiyo ndani yako katika siku hii ya leo, na anatamani uende kuijua hiyo mamlaka iliyoko ndani yako, na anatamani uweze kuitumia kama Yusufu alivyoitambua, ukaitumie ipasavyo katika kila eneo la maisha yako. Kwa neno lako hapatakuwa na mtu atakayenyanyua mkono wala mguu katika uso wa nchi, utakapoamua kutumia mamlaka yako sawasawa na jinsi ambavyo Mungu atakuwa amekuongoza. Mungu anataka utambue mamlaka aliyokupa. Yusufu alipewa mamlaka na mwanadamu, lakini alikuwa ni mtawala katika nchi ya Misri, na akamwambia katika mipaka hii ya nchi ya Misri, yeyote atakayeingia kwenye hii mipaka, ni nani ambaye yuko katika mipaka yako? Ni nani ambaye yuko katika ofisi ambayo upo? Ni nani ambaye yuko kwenye hiyo familia? Ni nani ambaye yupo kwenye huo mtaa unaoishi? Ni nani ambaye yuko mahali ulipo? Mahali popote ambapo unakanyaga. Mungu akamwambia Yusufu popote, akamwambia Musa pamoja na Yoshua, popote mtakapokanyaga nitawapa. Akamwambia Ibrahim, popote mtakapokanyaga nitakupa hilo eneo. Ndivyo Mungu anavyotaka uitambue hiyo mamlaka siku ya leo, ya kwamba amekupa mamlaka katika uso wa nchi. Popote utakapokuwepo, kwa neno lako, chochote utakachokifanya ndicho kitakachotimia. Somo letu linasema nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Tunapoenda kuitazama nguvu ya damu ya Yesu Kristo, viko vitu vichache ambavyo natamani niweze kukupitisha kwavyo. Soma katika ile Waamuzi sura ya 16 mstari kuanzia ule wa 23. Hii habari ni ndefu kidogo na sitatamani kuisoma yote. Habari hii inamuhusu mtumishi wa Mungu Samson. Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu aliyewekwa kwa ajili ya kuwatetea wana wa Israeli katika nyakati zile. Na maandiko yanatuambia kuwa Samsoni aliingia kwenye mahusiano na Delila Mfilisti. Na alipoingia kwenye yale mahusiano, Delila akamrubuni Samsoni, na baadaye Samsoni akatobolewa macho na Wafilisti. Akatoa siri ya nguvu zake, akatolewa macho na Wafilisti. Na baada ya kutolewa macho na Wafilisti, maandiko yanatuonyesha kuwa Wafilisti wakaanza kumtumikisha Samsoni kwa utumishi mgumu. Wakaanza kumpa kazi ngumu kama kujilipiza kisasi kwa yale mateso ambayo waliyapata, kwa jinsi walivyokuwa wakiumizwa na Samsoni wakati akiwa na nguvu zake na macho yake. Sasa nataka nikupeleke kwenye huu mstari wa 23. Ikafika siku moja, Wafilisti wakawa wamekusanyika zaidi ya watu 3,000 katika jengo moja, wameketi katika ukumbi wa ibada yao. Wakaanza kushangilia kwa jinsi walivyoweza kumpata huyu mtu anaitwa Samsoni, mnadhiri wa Mungu. Wakaanza kushangilia kwa jinsi ambavyo wanamuona Samsoni akiteseka mbele zao. Walipomchukua Samsoni katika ile siku, wakamuingiza Samsoni katika majumba ya ibada yao, wakaanza kufanya sherehe na kumkejeli Samson. Maandiko matakatifu yanasemaje? Yanasema Samson alipoingia katika ule ukumbi na katika ile ibada yao na katika ile sherehe yao, akamwambia Mungu, unikumbuke siku hii ya leo. Ndivyo ambavyo ninatamani usogee mbele za Mungu. Wewe ni mnadhiri wa Mungu. Mungu amekuchagua purposely kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Mungu amekuchagua kwa ajili ya kanisa, amekuchagua kwa ajili ya kazi maalum. Wewe ni mnadhiri wa Mungu. Hebu sema, mimi ni mnadhiri wa Mungu. Sasa haijalishi hapo nyuma shetani alikuweka katika mitego yake kwa namna gani, haijalishi shetani alikuchakaza na kukuumiza kwa namna gani, lakini Mungu wetu alikuwa ni mwema na mwaminifu kwa huyu mtu anaitwa Samson. Samson ikafika wakati akagundua ya kuwa nywele zake zilizokatwa zimekwisha kuota tena. Mara alipoona nywele zake zimeota tena, akakumbuka akasema, mimi ni Mnadhiri wa Mungu, na maadamu nywele zangu zimeota tena, iko nafasi nyingine tena ya kumtumikia Mungu, iko nafasi nyingine tena ya kujilipiza kisasi kwa Farao na jeshi lake. Sogea katika nafasi ya Samson. Samson akiwa anafanyiwa kebei na Wafilisti, wakiwa wanashangilia kwa mateso anayomfanyia, Samsoni akamwambia kijana mmoja, nisogeze katika nguzo za jengo hili ili nipate kujitegemeza. Na siku hii ya leo ninatamani uanze kusogea kwenye nguzo moja ya nguzo ya jumba la ibada la mapepo na majini ambayo yamekuwa yakikutesa na kukukebei, ambayo yamefanya maisha yako kuwa ni uwanja wao wa kupiga sarakasi. Natamani usogee katika nguzo ya jengo moja ambalo Samsoni akamwambia yule kijana aliyekuwa akimshika mkono, akamwambia nichukue nipeleke kwenye nguzo moja ya hili jengo, ninataka niende nikajitegemeze, ninataka niende nikashikilie mahali pale. Yule kijana akamchukua Samson akampeleka kwenye nguzo mojawapo ya lile jengo. Samson akaenda akiwa haoni sawasawa, lakini moyo wake unamwambia ya kwamba iko neema ya Mungu juu yako Samson, iko nafasi nyingine ya Mungu juu yako Samson, uko uwezo wa nguvu ya Mungu juu yako, lakini kama ukitaka nguvu hiyo itakuja juu yako na utafanya kitu katika maisha yako. Utajilipiza kisasi kwa Farao, utajilipiza kisasi kwa Wafilisti. Samsoni akaenda katika ile nyumba, akaenda katika ile nguzo, akashika nguzo moja, akapapasa, akashika na nguzo nyingine. Maandiko matakatifu yanasemaje? Samsoni alipopapasa mahali pale, akasema hii ndio siku yangu ya kujilipiza kisasi, hii ndio siku yangu, nimekamata mahali ambapo Mungu ukiachilia nguvu zako kwenye hili eneo, ninaenda kuua hawa Wafilisti waliokuwa wakinikebei, waliokuwa wakinitukana na kunisimanga. Samsoni akakamata zile nguzo, akamwambia Mungu unikumbuke, Mungu unikumbuke, Mungu unikumbuke, Mungu unikumbuke. Achilia nguvu zako Mungu wangu, nijilipize kisasi kwa hawa Wafilisti. Wamenitukana kwa muda mrefu, wamenisema maneno magumu kwa muda mrefu, wamenisherekea katika ibada zao kwa muda mrefu, wamenichukua kinyume na jinsi ambavyo Bwana umeniumba, wamenitumikisha katika ndoto kwa muda mrefu, wamenifanyisha uzinzi na uasherati katika ndoto, wamenilisha vitu visivyostahili katika ndoto, wamenitesa kwa namna walivyojua kwa muda mrefu, wamenitesa kwa viwango ambavyo siwezi kueleza. Nimefanya kazi ngumu, nimefanya za kuchosha, nimeumizwa vya kuchosha. Mungu, siku hii ya leo nilipize kisasi kwa watu hawa, ikajulikane ya kwa mimi ni mnadhiri wako na Bwana nguvu zako zinafanya kazi. Samsoni akakamata zile nguzo. Maandiko yanasema akatumia nguvu zake zote, akaanza kusukuma zile nguzo zilizokuwa zimeshika lile jengo. Ghafla watu waliokuwa wakisherekea katika ile ibada ya kichawi na kipepo wakaanza kusikia nguzo ya nyumba ile ikianza kutetemeka, wakaanza kusikia jengo likianza kulia kakakakakaka. Ile furaha waliokuwa nayo taratibu ikaanza kutulia, wakaanza kusikia taratibu kelele zinaanza kutulia. Samson akasema, siku hii ya leo mtajua mimi ni nani. Siku hii ya leo mtajua ya kuwa yuko Mungu aishie milele, yuko Mungu katika ibada zenu. Ameona jinsi mnavyonitukana na kunikebei, ameona mnavyonitesa na kunisimanga. Siku hii ya leo, siku hii ya leo. Samson akashika zile nguzo, huku moyoni mwake anasema, lau Bwana wangu, siku hii ya leo Wafilisti hawa watajua Rima shaka tamanto robosiko. Hiyo nguvu iko ndani yako siku ya leo. Hiyo nguvu iko ndani yako. Farao akamwambia Yusufu, kwa neno lako hapatakuwa na mtu wa kunyanyua mkono wala kunyanyua mguu. Mahali pale utakapomwambia simama, atasimama hapo hapo, hataweza kufanya lolote. Ndivyo Mungu anavyosema siku ya leo, kwa neno lako unalolitaka litimie. Unataka Mungu afanye nini juu ya watesi wako, juu ya vifungo ambavyo unaviona katika maisha yako, juu ya taabu unazoziona katika maisha yako, juu ya delaying unayoiona katika maisha yako? Unataka nini Mungu afanye? Samson akasema, siku hii ya leo Bwana wangu, siku hii ya leo, siku hii ya leo, wameniona nikihangaika kwa muda mrefu, wanadhani Mungu wangu umeniacha, wameniona nikitaabika kwa muda mrefu, wamenitoboa na macho akijua sina namna, lakini neema na rehema zako Bwana ziko mahali hapa siku hii ya leo, ili kuweza kumwinua mtu mmoja aliyejiona kuwa ametobolewa macho, akitazama haoni msaada, popote anapotaka kwenda anahitaji mtu wa kumsaidia. Siku ya leo kamata nguzo za hizo madhabahu zao, kamata nguzo za hizo madhabahu zao, kamata nguzo za hizo ibada zao, mahali walikoketi, kamata hizo madhabahu zao. Mwambie Mungu siku ya leo na ijulikane ya kuwa uko Mungu unayeishi, na ijulikane ya kuwa uko Mungu uliye hai. Makatarabashekete. Iko nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Iko nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa mwanako. Asante, asante. Natamani uione nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Nimekusogeza kwenye hatua ya pili tena. Samson akasema, leo hii, leo hii, leo hii. Ingekuwa ni wanadamu wa kizazi hiki, angeweza kujiapiza, angesema haki ya Mungu, siku ya leo hatoki mtu hapa. Samson, natamani uisikie hasira ya Samson ndani yake. Akasema leo hii hatoki mtu hapa. Unawaambia nini mapepo na majini yaliyosumbua maisha yako kwa muda mrefu, yakakutumikisha kwenye utumwa wa kila namna? Unayaambia nini siku ya leo? Unayaambia nini? Maandiko yanasema lolote tunalolifunga duniani linafungwa na mbinguni. Hiyo ni mamlaka aliyotupa. Anasema Yesu Kristo mwenyewe ametupa. Farao akamwambia Yusufu, nimekupa mamlaka. Yesu Kristo akasema nimewapa mamlaka. Unayatumiaje haya mamlaka katika ibada ya siku ya leo? There is power in the blood of Jesus. Anasemaje? Ukisoma katika ile Mathayo sura ile ya 27, Mathayo sura ile ya 27 mstari ule wa 50 mpaka 52. Nazungumza kwa habari ya kifo cha Yesu Kristo. Anasema naye akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Kwa nini tunazungumza kwa habari ya ushirika wa meza ya Bwana? Ukisoma hapa nyuma wakati wa ushirika, turudi embu hapo Luka mara moja, Luka sura ya 22 mstari wa 19. Maandiko yanasema, Luka 22 mstari wa 19, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Tunapoenda kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, Yesu anataka tuielewe hii concept ndani ya mioyo yetu. Anasema huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yako. Umetolewa mwili wa Yesu Kristo kwa ajili yako. Na hapa kwenye hii Mathayo sura ile ya 27 mstari wa 50, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake, akautoa mwili wake, akatoa uhai wake. Ndio mwili wake uliotolewa kwa ajili yake, uliotolewa kwa ajili yangu mimi na wewe. Unafanya kazi gani huu? Mstari wa 51 Biblia inasema, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Mwili ambao Yesu Kristo aliutoa kwa ajili yako ulifanya kazi gani katika maisha yako?
Kitu cha kwanza ulichokifanya ni kuondoa kila beria, kuondoa kila kikwazo ambacho shetani alikiweka ili kukuzuia ushindwe kuona uzuri wa Mungu maishani mwako. Pazia la hekalu lilipopasuka, watu wote wakapata fursa ya kupaona patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Ndicho kitu ambacho kinaenda kufanyika siku ya leo. Unapoenda kula mwili wa Yesu Kristo, unaenda kupaona patakatifu pa patakatifu pa Mungu katika ibada ya siku ya leo. Tulisoma Jumapili iliyopita, Yohana akiwa katika maono akaona yule mzee wa siku, Mungu mwenyewe ameshika kitabu kilichokuwa na urithi wa wanadamu, akapaona patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Ndio kusudi la huu mstari. Anasema mkishiriki mwili wa Yesu Kristo unapata fursa ya kupaona patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Palikuwa pamebeba nini? Palikuwa pamebeba kitabu chenye urithi wa mwanadamu. Unapoenda kushiriki, unaenda kuona urithi wako katika maisha yako. Mstari ule unaendelea unasemaje? Pazia la hekalu limepasuka. Unayo fursa ya kumwona Mungu. Unayo fursa ya kuingia patakatifu. Anasema nchi ikatetemeka. Samson alipokamata zile nguzo zake, nguzo za lile jengo, akaanza kulipushi lile jengo. Jengo lile likaanza kutikisika. Wakaanza kuulizana nini kinachotokea. Ndicho kinachotokea unaposhiriki mwili wa Yesu Kristo. Na maandiko hapa chini anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mnakumbuka nini unaposhiriki meza ya Bwana? Unatakiwa kukumbuka ya kwamba ninaposhiriki meza ya Bwana, Mungu anaondoa dhambi zangu na makosa yangu yote. Na kwa sababu hiyo ninapata fursa ya kupaona patakatifu pa Bwana. Na nikisha kupaona patakatifu pa Mungu, nikisha kuona uweza na ule urithi Mungu alionipa, ndio Samson aliyoweza kuona. Samson akakumbuka urithi aliopewa na Mungu, akasema Mungu, nimekumbuka urithi ulionipa, ninaziona nywele zangu zimeota, ninaziona nguvu zangu Bwana, ninaona asili ya nguvu yangu ikirudi. Mungu, ninakuomba sasa nilipize kisasi kwa hawa watesi wangu. Akakamata zile nguzo. Mungu ndicho anachotaka ukione unapoenda kushiriki mwili huu. Mungu anataka uone ya kwamba tayari unaingia patakatifu pa Bwana na tayari tetemeko linaanza kutokea katika vikao vyao na ibada zao. Tulipo hapa mahali hapa, wengine wanatafutana kwenye hizo ibada, wanaanza kuulizana, ulimruhusuje aingie katika ibada siku ile? Ulimruhusuje aende akashike zile nguzo? Kungekuwa kuna nafasi ya hawa watu kuweza kupona, yamkini wangemkamata yule kijana aliyempeleka Samson katika nguzo za lile jengo, wakamwambia ulimaanisha nini? Ulimaanisha nini kumpeleka Samson kwenye nguzo za hii madhabahu? Ulimaanisha nini? Ndivyo jinsi ilivyo siku hii ya leo. Ni kama vile walipigwa na bumbuazi, wakakuruhusu uingie katika ibada siku hii ya leo. Hawakujua ya kuwa ni siku unaingia patakatifu pa Bwana, ni siku unaiona asili ya nguvu yako, ni siku unakumbuka ya kuwa Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, na uweza na nguvu na mamlaka amekwisha kunipatia. Ni siku ambayo wanaanza kutafutana, hivi ni nani aliyempeleka Samson kwenye zile nguzo? Maana tulijua haoni huyu mtu. Ndivyo jinsi ilivyokuwa hata kwako. Ulikuja tu kama unakuja ibadani, ulikuja tu kama unakuja kwenye hema ya Mungu, hukujua katika ibada hiyo ndiyo siku ambayo Mungu amekusudia upelekwe katika nguzo ya madhabahu za hayo mapepo, ili uende uzikamate kwa nguvu zako zote, uende kujilipiza kisasi kwa yale waliokufanyia. Ni siku ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yako. Mako tarabashekete. Naziona nguvu za Mungu tayari kwa ajili ya kukusaidia. Maandiko yanasema miamba ikapasuka. Siku moja kwenye ule wimbo ambao kwaya yetu imeimba hapa, nasema hapo mwanzo wa yote kabisa Mungu Baba aliumba mbingu na nchi, vitu vyote vilivyo dunia. Sasa walipoimba ule wimbo, Mungu Akanionyesha picha ile ya ukombozi ulivyofanyika wakati wa usiku. Mungu akanionyesha wakati Yesu Kristo yuko pale msalabani, hili tetemeko lilitokana na nini? Hautaambiwa na mwalimu wako aliyekufundisha theolojia. Mungu akaniambia ngoja nikuonyeshe maana ya hili tetemeko ilikuwa ni nini. Mungu akanipeleka mbinguni, akanionyesha picha iliyokuwa ikiendelea mbinguni, akanionyesha viumbe wanne wenye nguvu za hatari, viumbe wanne ambao wana hasira za hatari, viumbe ambao hawajawahi mfano wake kuonekana. Akanionyesha Mungu amewafungia wale viumbe kwenye vyumba maalum, amewazuia akisema hapana, hamruhusiwi kwenda kumsaidia Yesu. Hii vita aliyoifanya ni lazima damu imwagike ili hao watu wakombolewe. Wale viumbe kwa uchungu na hasira waliokuwa nayo, kiumbe mmoja kwa hasira ya Mungu iliyowaka ndani yake akapiga nguzo moja ya dunia, tetemeko la nchi likatokea. Mungu akaniambia hiki ndicho kilichotokea. Hasira ya Mungu ilipoitazama damu ya Yesu ikawaka ndani ya wale viumbe, wale viumbe wakapata tabu, wale viumbe wakaanza kuhangaika kwa hasira ilivyojaa ndani yao, wakapiga nguzo ya dunia, dunia ikatikisika, dunia ikatetemeka. Maandiko yanasemaje? Ikaonekana makaburi ya watakatifu wa Mungu yakifunguka. Reka sama shakata rimo shekete rima shakata, katika damu ya Yesu Kristo kumwagika pale msalabani, hasira ya Mungu inawaka, hasira ya Mungu inawaka. Anaposema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, anamaanisha fanyeni hivi ili mchochee hasira yangu, ili mchochee hasira yangu. Wale viumbe wanapata hasira, wanakumbuka mateso ya Yesu, wanaanza kuhangaika wale viumbe. Ghafla wanapiga nguzo ya dunia, tetemeko likaanza kutokea, tetemeko likaanza kutokea, watu wakaanza kutafutana, waliomsulubisha Yesu wakaanza kutafutana, wanasema ni nini hii imetokea? Tulijua tumemmaliza huyu Bwana, tulijua tumemmaliza, ni nini kinachotokea? Wakaanza kuhangaika wale watu, wakaanza kuhangaika. Maandiko yanasema yakafunguka makaburi ya watakatifu. Kwa nini ni makaburi ya watakatifu? Kwa sababu ndio hao waliokombolewa na damu ya Yesu, ndio hao waliokombolewa na mauti ya Yesu Kristo. Makaburi yao ni lazima yafunguke. Unaposhiriki mwili huu, kila kaburi lililofunikwa katika maisha yako linaenda kufunguka. Kila kaburi lililokufukia linaenda kufunguka. Iwe walikuzika kwa siri, walipeleka jina lako makaburini kwa siri, walikukandamiza chini ya mawe kwa siri, walifanya namna yoyote ile kwa siri, maandiko yanajifunua wazi ya kwamba Mungu anapoitazama mauti ya Yesu, anapoitazama damu ya Yesu, hasira yake inalipuka na wale viumbe wanaanza kuhangaika. Ghafla makaburi yanaanza kufunguka, ghafla mfumo wa dunia unaanza kukataa. Unaposhiriki damu ya Yesu Kristo siku ya leo, yako makaburi yataenda kufunuka. Ametushuhudia hapa bibi yake na Shakira ya kwamba akaota usiku huyu binti ya kwamba anaambiwa kunywa maziwa, alafu akanywa yale maziwa. Alipokunywa akaambiwa, hii haya maziwa uliyokunywa, hili ni agano uliloingia. Yako maagano tunaingizwa bila kupenda. Wako wangapi hapa wamelishwa vyakula wakati wa usiku? Wako wangapi wametumikishwa kinyume na watakavyo usiku? Mungu anatufunulia hapa, anasema yako makaburi ya watakatifu wa Mungu. Ni watakatifu wa Mungu, lakini wamezikwa kwenye makaburi kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana damu ya Yesu inapomwagika, hakuna kaburi linaloweza kukushikilia, hakuna mauti inayoweza kukushikilia. Damu ya Yesu ilivyomwagika, makaburi yaliyowashika watakatifu yakaanza kufunuka, yakaanza kupasuka, yakaanza kufunuka. Ghafla miili ya watakatifu wa Mungu wakaanza kuonekana mtaani. Siku hii ya leo Mungu anaenda kukuingiza mtaani kwa upya. Iko neema na nguvu katika damu ya Yesu inakuingiza kwenye hiyo ofisi kwa upya. Wataanza kuulizana, ulikuwa wapi siku zote? Mbona kama vile ulikuwa umechelewa? This is your time. Mungu amekusudia ya kuwa huu ndio wakati wako wa kutoka kwenye hayo makaburi.
Nikamwambia Mungu, niambie unataka kufanya nini kwenye hii ibada? Ni nini kitu ambacho unaenda kukifanya? Mungu akanionyesha kulikuwa kuna bonde kubwa sana. Kulikuwa kuna bonde kubwa mno. Na hili bonde lilikuwa limewatenganisha watu wawili. Lilikuwa limetenganisha familia mbili. Lilikuwa limetenganisha ukoo fulani. Lilikuwa limetenganisha watu fulani. Ni bonde kubwa sana. Ili huyu mtu aweze kupita kwenda kule, ilikuwa ni ngumu na haiwezekaniki. Na hapakuwa na mtu wa kuweza kusaidia, kuweza kurudisha mahusiano yaliyoweza kupasuliwa na hilo bonde. Mungu akanionyesha ghafla vyuma vikaanza kutokea, vikaanza kujengwa kwenye lile bonde, daraja likaanza kutengenezwa. Mungu akaanza kunionyesha daraja likitengenezwa, vyuma vilivyo imara vikaanza kupangwa, vikaanza kupangwa. Ghafla vyuma vikakamilika, ukaanza kuwekwa udongo juu ya vile vyuma. Ghafla daraja likakamilika. Mungu akaniambia kila bonde lililowekwa kati yao linaenda kujazwa. Mimi sijui umetengwa na nani maishani mwako. Wako watu wametengwa na wazazi wao, wako watu wametengwa na ndugu zao, wako watu wametengwa na wapenzi wao. Mungu akanionyesha wakati wa usiku, akaniambia liko daraja linajengwa kwa ushirika huu mnaoenda kushiriki, yako mahusiano ya watu yanarudishwa. Mungu akanionyesha daraja kati ya baba na watoto wake, akanikumbusha, akaniambia, unakumbuka kwa habari ya Yesu kabla hajakata roho, maandiko yanasema Yesu Kristo akamtazama Mariamu, akamwangalia mama yake, akakumbuka ya kuwa mama yake amebaki ni mjane. Wakati Yesu yuko msalabani, anakumbuka ya kuwa nyakati hizi Mariamu alikuwa amekwisha kufiwa na mume wake Yusufu. Tegemeo lake peke yake lilikuwa ni Yesu Kristo. Ameenda katika msalaba wa Yesu, anamtazama Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yesu wamekimbia, amebaki mwanafunzi mmoja tu pamoja nao, wamesimama katika msalaba, wanalia pamoja na Yesu. Yamkini Mariamu anamwambia mtoto wake, anamwambia Yesu, mwanangu, wewe ndio ulikuwa tumaini langu peke yako, sikuwa na tumaini jingine zaidi yako. Ona sasa na wewe unakufa, nitabaki na nani mimi mama yako? Mariamu akawa akilia kwa uchungu. Yesu akamtazama Mariamu akamwambia, hujajua kazi ninayoifanya. Akamwambia, mama, mtazame kijana wako. Mariamu anakabidhiwa kwa mtoto mwingine. Wako watoto wako wanaletwa kwa namna ya tofauti. Wako watu Mungu kawaandaa kwa ajili yako. Naam, kulia kwako kwenye msalaba wa Yesu sio bure. Kulia kwako na kumtegemea Yesu sio bure. Yesu akayaona machozi ya Mariamu akasema, nimeona huzuni yako, sitakuacha jinsi ulivyo mama, sitakuacha jinsi ulivyo baba, sitakuacha jinsi ulivyo binti. Akamwambia, mtazame mwanao. Akamwambia na yule kijana, mtazame mama yako. Tangu siku ile maandiko yanasema yule mtoto akamchukua mama yake na Yesu akaenda naye nyumbani, akawa ni mama yake tangu siku hiyo. Ni nani aliyepotea katika maisha yako? Ulidhani ya kuwa amepotea na hakuna tumaini. Liko tumaini kwa Mungu wetu. Mungu anaenda kurudisha mahusiano kwa namna ya tofauti. Mungu anaenda kurudisha hiyo familia kwa namna ya tofauti. Umelia mbele za Mungu kwa muda mrefu ya kuwa Mungu, tumaini langu limepotea, msaada wangu umepotea. Anakuambia sitakuacha jinsi ulivyo. Unaposhiriki damu ya Yesu, nenda kwenye nguzo za hizo madhabahu za mapepo na majini na wachawi, zikamate kwa nguvu zako zote, ziambie leo ni leo. Haijalishi mmekaa katika maisha yangu kwa miaka mingapi, leo hii mnaenda kuachia. Tuomba wazee tuandae vitu hapa, tutaenda kufanya hiyo ibada. Watoto wazuri, nataka kuzungumza na watoto hapa. Nataka kuzungumza kitu na watoto katika ile Luka 22 na ule mstari wa, ukianza huo wa 19 ukisoma ule mstari wa 20. Maandiko yanasemaje? Watoto mnanisikia?